Yangu ambayo kwamba nimesikia vijana waliponikujia kutoka juzi, kutokea Jumanne, vijana wamenitafuta kweli kweli, akitaka kujua kwamba wanasema nyinyi ndio viongozi wa hapa Bungoma, mtuambie msikiti wa Jamia uko vipi, nani aliyevunja msikiti na msikiti utajengwa kivipi? Hiyo ndio maswala ambayo kwamba vijana wameniuliza. Waliponiuliza nikamwambia kwa kweli, kusema kweli, mimi kama imam wa Bungoma hapa hivi, kama chaplain wa Kiislamu, sijajua kwa hakika wala sijamuona yule mtu ambaye kwamba anasema kwamba alikuja kujenga msikiti wa Jamia. Lakini tulikuwa tumeomba vijana kila wakati, shikeni subira, atakuja, atakuja, atakuja. Kwa hivyo nafikiri lengo kubwa vile vile pia vijana ama Waislamu wa Bungoma wametaka mtu ambaye kwamba mdhamini mzuri huyo ambaye kwamba alikuja kufanya jambo la kheri, kama ni jambo la kheri alikuja kufanya, ajitokeze mbele ya Waislamu wa Bungoma aseme nini imetokezea tena. Alikuwa anajenga msikiti, alikuwa anajenga vizuri, atuambie nini kimetokezea tena. Hiyo ndio namba 1. Na namba 2 vile vile pia nimeamini ya kwamba labda pengine kwa vile kuna matanga kwa bwana spika, bwana wetu bwana Wetangula, ndugu yake amefariki mwalimu, labda pengine governor ameenda kule kwenye matanga, labda pengine commissioner yuko kwa mambo ya security, labda ndio imesababisha hii mkutano ukahairishwa. Kwa sababu OCS hana uwezo wa kupinga mambo ya Mwenyezi Mungu. Na sisi vijana wamesikitika, manake wanasema kuna vikundi kadhaa kadhaa, vikundi fulani wakienda kule wanasikizwa, na vikundi fulani kwa mfano wanakamata msikiti zote za Bungoma, wakienda kule hawasikizwi. Sasa wanakamati wameniambia wao walishikamana pamoja, wanakamati wote wa Bungoma na misikiti zote na waumini wote wa Bungoma kutaka kujua kwamba msikiti wa Jamia Mosque unajengwa vipi, na waumini wanataka mahali pa kuswali. Wanaomba watengenezee mahali pao pa kuswali, kwa sababu hata kama ni kanisa, hata kama ni nini, lazima wapangwe mahali pao pa kuendelesha ibada yao. Hili ndio lilikuwa lengo kubwa, kwamba maamuma wa Jamia wapate mahali pa kuendelea na ibada yao. Hiyo tu ndio tunaomba kwa amani na utulivu. Vile vile pia ninaomba vijana zetu, vile mmetoka pale nyuma na subira, shikeni subira hiyo. Hamkukuwa na intention ya kupiga mtu yote. Kwa hivyo kama mimi kiongozi wa hapa, naomba Bwana OCS atuambie, kwa sababu Waislamu wote wa Bungoma ndio walikuwa wamepanga kufanya nini ibandamano ya amani. Nataka tujue Muislamu gani ambaye kwamba alikuwa amesema kwamba amehai goons. Kwa hivyo huyu ndio nataka akuje mbele tumjue, kwa sababu Waislamu wote wa Bungoma tunawajua. Ni mzuri sana. Kwa hakika Jamia Mosque walikuwa kila mwaka huwa wanafanya renovation ya kupaka msikiti rangi, na walikuwa wametangaza mwaka huo kabla ya Ramadhani, kabla ya siku ya Idi, ya kwamba wapake msikiti uonekane vizuri ili siku ya Idi msikiti uwe umeng'ara. Na imamu ndiye alitangaza pale kwa msikiti na wanakamatiwa pale wakasema nataka kufanya renovation. Akatokezea mtu aliposikia matangazo hayo, akatokezea akasema, jamani, mimi niko tayari kufanya renovation ya msikiti. Akakuja kweli, watu wakakuja tu wakitumia vijana wetu. Walikuja pale msikitini, kijana yetu Sele alikuja akiwa na bwana Rashidi Famba, wakakuja akasema kwamba kuna mdhamini ambaye kwamba anataka kujenga msikiti huu. Waislamu kwa vile kwa msikiti, Waislamu wakaanza jambo la kheri, kwa hivyo ikabidi Waislamu wafanye nini? Wakubali. Walitumia jina la kwamba huyu mdhamini anajuana na bwana gavana na yuko tayari kujenga msikiti huu usiku na mchana, ili kwa 10 la mwisho sherehe zaidi mtafanya kama tayari msikiti umekwisha. Walikuwa wamepeana one month watajenga usiku na mchana. Sasa hii ndio imeshangaza Waislamu ya kwamba kutoka wakati ule mpaka sasa hivi imekuwa sa mwaka, nini inaendelea? Kwa hivyo walitumia jina la bwana gavana. Gavana pote ulipo ujue kwamba Waislamu walikuheshimu na kijana wake Abdul Samad waliuheshimu, wakasema kama mradi gavana ameleta huyu mdhamini tukubali, kwa sababu anajua penye gavana iko noti. Na vile vile pia wakatangaza kwamba huyu mdhamini amekuja na milioni 70 ambaye kwamba itajenga msikiti. Vile vile pia wakawa wanalaumu watu ambao mtu yote asipinge, na Waislamu wote kwa ujumla walikubali, wakaitikia, kina mama, vijana wakafurahi. Kwa hivyo inshallah, nafikiri wale ambao walikuja pale kwa msikiti kuomba nafasi hii ya kujenga tena, vile vile pia hao ndio wajitolelee.
Walete haswatan mdhamini huyo ambaye kwamba alikuwa labda sisi tutasema labda nyinyi mmepewa pesa umekula, labda wenyewe alikuja pesa mdhamini ametoa pesa, labda pengine watu wamekula, hatujui. Kwa hivyo huyu mdhamini ndio aje mbele ya kamati ya msikiti na shura ya msikiti na Uislamu wa Bungoma, asipitie kwa watu wengine, atafute wale ambao wanahusika na jamia ambao wako registered committee, aje kwa wao aelezee. Wadha salam. Sisi tumwambia kwamba mauti haiepeki, inal mauti la tafiruna fa innahu mulaqikum. Kwa hivyo Waislamu mara nyingi wanaamini kwamba hawezi kuepa mauti na wanakuanga tayari. Muislamu kila wakati yuko tayari kwa kukufa kwa sababu ya neno la Allah. Hii inaitwa jihadi. Sasa ndio sisi tumetuliza vijana kwa lengo la jihadi, kufa pona, lakini hatutaki tufike pale. Kama kiongozi, naomba vijana msifike pale, twende vile tumeenda maana kwa utaratibu, kufuata sheria ya vitabu, constitution ya Kenya tutafuata, sheria ya Kiislamu tutafuata, ili tu tunaomba kwa muda huu sasa, kwa vile vijana wamechemka, tusifike pale. Tunaomba tu haya mambo yote kukua mazuri ni vile mdhamini aje Bungoma, aje kwa commissioner, aje kwa county governor, ajieleze. Hiyo tu.
Kwa jinsi ambavyo mnaona, hawa ni waumini wa Kiislamu. Mwaka uliopita walibomolewa msikiti yao, walidanganywa na mfadhili mmoja ya kwamba anakuja kuwajengea msikiti mwingine, wabomoe hiyo, na wakakubaliana wakabomoa hiyo msikiti ya Jamia Mosque. Saa hizi wamekaa, mfadhili mwenyewe hajulikani alipo, na wamezuiliwa kuingia mahala pa kutekeleza swala. Sasa hawa Waislamu wa Bungoma, wa mjini Bungoma, waliunda nyaraka ambayo ilikuwa leo kwa public procession wafanye msafara ya kwenda kupeleka malilio yao kwa county commissioner na kwa ofisi ya governor kule hapo town. Lakini kwa hizo harakati, hizo mabarua zote ambazo zinahitajika kisheria ndani ya constitution ya Kenya walizifuatilia zote na zote zikakubalika. Lakini ile ambayo ilitushtusha leo kuamkia leo, tumepewa notice ambayo imeexpel hiyo public procession na OCS wa Bungoma. Malilio yao hapa sasa ni vile watafikia county governor na county commissioner ili waeleze ili wapeane nyaraka ambao walikuwa wameunda ya kutetea masilahi yao hapa mjini Bungoma kama Waislamu.
Ni shamba la Mwenyezi Mungu, hatuwezi kusema kwamba limeuzwa, lakini kuna baadhi ya watu ambao kwamba wanaonekana na title cheti cha msikiti wa Jamia wanatembeanga nayo. Sasa hawa watu vile vile pia tunaomba serikali watafute, kwa sababu kuna komiti na kuna shura ya msikiti, lakini sasa kuna watu wengine ambao wako na karatasi za msikiti. Sasa hawa watu labda pengine siwezi kujua, lakini labda pengine hawa watu wanaweza kuwa na nia kama hiyo, lakini sivyo. Tunaomba tu wale watu ambao wanatembea na title deed ya msikiti wa Jamia, hao wanasema hao ndio owner, tunataka tujue waliipata vipi. Hiyo tu.
Bungoma katika kuamka fajiri imekuwa ngumu kuswali, imekuwa vingumu katika kuswali dhuhuri, kuswali nini, sababu ile msikiti ilikuwa ni ya karibu na hatukuwa na shida ama hatukuwa na shida ya furugu yoyote ama kuvuruga yoyote, lakini sasa tumeona Bwana OCS ametuambia, ametusimamishia maandamano yetu, ametusimamishia, sijui anatuambia kulikuwa na goons, kulikuwa sijui na watu wanataka kutuvuruga. Sasa sisi tunataka tujue ni wakina nani, wakati sisi wenyewe vijana tuko hapa Waislamu. Kwa hivyo hawezi tuambia sisi wenyewe tunaweza pigana wakati sisi wenyewe ndio tunaandamana na tuko hapa, eh? Hiyo ndio tunaomba kama atatueleza hiyo ya kwanza, eh? Ya pili atatueleza ni nani ameleta hii barua kwanza ya kusimamisha hii maandamano, eh? Sababu si wenyewe ndio nafaa tusimamishe maandamano na si wenyewe tuko hapa, eh? Na hakuna kiongozi wote wa Kiislamu amekuja kutueleza iko hivi, iko hivi, ama mnaandamana kwa ajili ya nini? Hatujaona yeyote. Sasa hiyo ndio tunaomba, eh? Kama atatufikisha hii waziri, atuwasilishe sisi vijana tujue ni nini kwanza inaendelea. Hiyo ndio mambo yetu.
Na hiyo maandamano ilikuwa ni ya kufanya nini ama kudai nini?
Maandamano yenye tunadai ni mahali pa kuswali, sababu tumedanganywa msikiti itajengwa na miezi 3. Wamekuja wametuambia msikiti tunajenga kwa mwaka moja, ndio tunaenda miaka 2. Ndio hao wametufungia hata geti.
Hakuna Muislamu unaruhusiwa kuingia kwa hiyo geti. Imewekwa kufuli na watchman. Watchman mwenyewe si Muislamu. Sasa watuambie ni nini inaendelea. Labda kama wameuza shamba wakuja tuambie tumeuza shamba ya msikiti. Hiyo ndio maswala yetu.
Kutumia Article 37 na sasa hivi tunatumia Article 33, freedom of expression. Ni kwamba Article 32 yetu pia ina kiuko ya pahali pa kuswali, pahali pa kufanya ibada, na ilibomolewa in unclear circumstances. Sasa jinsi vijana walijitokeza kujaribu kufuatilia hii mambo, leo imesitishwa na Madam Moses tena, ambaye yule ambaye alikuwa ametupatia permission mara ya kwanza, akisema kwamba kulikuwa na hired goons ambao walikuwa wako tayari kusababisha kero katika msafara huo, na kama iwapo Madam Moses anajua kwamba ni watu walikuwa wamepanga furugu, mbona asiwashike akawatupa ndani? Sababu wanawanyima Waislamu haki yao ya kuonana na viongozi wao ambao ni governor pamoja na commissioner. Ku access ofisi ya governor, ku access ofisi ya commissioner ni haki ya kikatiba kwa Mkenya yote ambaye ni mpiga kura na ni Mkenya. Sasa vijana hawa na kina mama na nini wote walikuwa na haki ya kufika kule. Sasa haki hiyo imesitishwa kwa dakika ya mwisho, last minute, na Madam Moses. Sasa Madam Moses, wito wetu kwako ni kwamba nawe pia wale ambao walikuwa wamepanga uhuni wa aina hiyo, make sure kwamba umewachukulia hatua, na sisi Waislamu tujue kwamba wamechukuliwa hatua, si kwamba kama ni wao ndio wana nguvu zaidi ya kuzuia haki ya kikatiba. Kama kuna muhuni ana haki ya kuzuia haki ya mwingine, sio nchi ya Kenya. Wahadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Leo maswali ambayo naulizwa kila siku na mama wangu, leo majibu itapatikana, kwa sababu mpaka sasa silali, kila mara masimu masimu masimu, msikiti wetu, msikiti wetu, msikiti wetu. Na mimi kama imamu pale ndugu nasumbuliwa sana na maswali, hasa nashindwa la kujibu. Sasa sijui, niko na huzuni kubwa kwa sababu nilikuwa nimejua kwamba leo utatuzi wa maswali ambayo naulizwa leo ndio itatatulika, lakini sasa angalia, vijana alhamdulillah, nawashukuru kwa kuwa na umoja wa kutaka kujua vile hali ya msikiti inavyoendelea. Nawashukuru sana, na nikaona kwamba kwa upande mwingine vijana kutokea zamani, vijana ndio nguvu, vijana ndio nguvu, na vile wameamuka, nikajua kwamba ile haki itasimama. Lakini sasa haki yenyewe imedidimizwa na OCS kwa sababu ameidhinisha tena mwisho anaondoa. Hasa kuondoa hiyo, kwa nini aondoe? Kwa sababu ni maandamano ya amani ambayo ilikuwa inatakana ifanywe mpaka kwa county, kwa governor na county commissioner wawasilishe yale malalamishi yao, na wao kama viongozi wetu wa kaunti ya Bungoma wapate suluhisho, kwa sababu sasa tutakimbilia nani? Vijana hawakutaka kuvunja sheria kutumia nguvu, wataka watumie utaratibu huu ambao ni wa amani, lakini sasa wamezuiliwa. Sasa mi naomba OCS, kabla vijana labda hawajafikiria mabaya kufanya, tafadhali wale magunzi ambao walikuwa wamesema kwamba wamepanga kuvuruga haya maandamano wachukuliwa hatua na moja kwa moja. Hii maandamano ambayo amezitisha leo tena ifanyike haraka iwezekanavyo, ili msikiti upatikane, kwa sababu sasa hivi pale mahala hakuna kinachoendelea pale, na sasa maswali kila mara yanaulizwa ni vipi, ni vipi, ni vipi, tunakosa majibu ya kujibu. Kwa hivyo naomba vijana muendelee kutulia. Najua OCS vile amesema hivyo, na ye kama mtu wa usalama lazima aangalie wale ambao walikuwa ni magoons wachukuliwa hatua, alafu fikira yenu ambayo mlikuwa mmepanga iweze kuendelea. Kwa hivyo kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie, tuende tuendelee kupigania dini.